Tumepoteza mwana kiongozi yetu ambaye ni alikuwa shujaa, hata viatu vyake zilikuwa kubwa zaidi, lakini mimi pia nimejaribu na nimetengeneza viatu zangu, nimeanza kutembea sasa, siwezi kutapatapa, ninaendelea mbele na kuendelea mbele. I want to tell you that Raila left us in a broad-based arrangement, in a broad-based government. And in the broad-based government, we are moving on, and I have been given mandate by my party to proceed and negotiate with our partners in the broad-based government, and that is to start negotiation with President Ruto.
So kitu inaambia watu wa Mlima that wakiwish death on Oburu, Oburu akikufa sahi, ati ODM itajoin Gachagua. My friend, hata the last person a drop dead kwa ODM, hatuta join kitu inaitwa Gachagua, DCP, Wiper and the likes. Hata kama ni the last person atabaki ODM, tutabaki na William Samoei Ruto, UDA. So endeleeni kuwish Oburu akufe. Endeleeni tu hivyo ndio mlianza ya Raila. Endeleeni kabisa. Next mtawish nani akufe? Mtuwish hata sisi wote tuende, haina shida. But hata tuseme ODM ibaki hapo skeleton tu, ibaki ka template. Hiyo template haitaenda Mlima, haitaenda completely. So endeleeni kabisa. Wish nani mtawish tena akufe? Nani? Ne? You people mnadhani mtu akikufa ndio sasa mtu atawasupport? Hakuna.
Oh, mano koro shot maber kabisa. Beautiful one. Koro sani emiyuda e gine. Ineno mi slash the grass matin. Iwacho ga ni kata nyasi kidogo, kata nyasi kidogo. Donge en ga kata nyasi kidogo. Donge en ga kata nyasi kidogo. Kata nyasi kidogo tu ajuu. Asud machiegni. Haya. Kari asud machiegni.
Where is the ODM party leader and the youth leader, Dr. Oburu Odinga? So many Kenyans are concerned about the whereabouts of Dr. Oburu Odinga. Oburu Odinga never told us that he was going to India. So where is the ODM party leader? Wherever you are, Kenyans are concerned about you. And Kenyans are asking, nini mbaya na youthful man? Nini mbaya na youth leader? Yes, ama tena mambo ni kama kidogo sisi kama wanachama itabidi turudi Kang'o ka Jaramogi ama nini mbaya? Bwana, where is Oburu Odinga? Dr. Oburu, you are a public figure. Can you come out and talk to your people? Come out and say hi to your people.
Oburu Oginga is not appearing on my FYP anymore. Where is our youth leader, Mr. Oburu Oginga? Eh? Ni nani amenyang'anya our youth leader mic? Guys, eh? Political differences aside, yes, I have decided to lay my political differences with Mr. Oburu aside. Where is youth leader? Eh? Oburu Oginga is not appearing on my FYP anymore. Eh? Nani amezimia Oburu Oginga taya? No bana, this is not okay. You see? Eh? Hizo mambo na siasa tuweke chini. Me, I really loved the way Oburu was engaging us. There was life in that mzee. Eh? For a long time, I think Oburu was enjoying himself, and me as a human, as a person, eh? Even kama mi ni mtu wa one time hivi, I really loved the energy that was inside Oburu Oginga. Eh? Venye alikuwa na engage my youth, like I would really feel, if I was the grandson of Oburu Oginga na alikuwa engagement hivyo, it was nice. So guys bana, whoever took the mic from Oburu Oginga, kindly just return the mic to him. Tomorrow I want to come across Oburu Oginga on my FYP. Yes. Bana, youth leader, We miss you. We miss you and we want you back. Hii mambo ya siasa tuweke chini. Let's enjoy life. Eh? Mzee was enjoying himself. Eh? And in old age, I think that is what our older people needs to be alive, to feel that youthful strength. Eh? Guys, youth leader, mi ni msee wa one term, we ni msee wa two term, but I just miss you. I missed your vibe. I really miss. Nataka weka mawe, come kuja tufanye hizi challenges. Youth leader, we miss you bana, eh? We miss you and I personally miss you.